Najua vizuri Asumani, lakini ujanja mwingi mwisho huwa kiza. Tunakupa siku 3 tu, unahitajika kilingeni. Siku 3 hizo kama hujaja bwana Asumani, basi usilaumu mizimu na wala kilingeni kwangu usije, kwa sababu umekosea mwenyewe masharti ya hiyo pete. Na ikipita siku 3 hizo, hiyo pete mizimu yenyewe itakuja kuchukua, na kesi zako zote ambazo zinakuandama bwana Asumani basi zitarudi tena upya, na tumaini utafungwa bwana Asumani.
Samahani shehe. Shehe. Shehe, samahani shehe. Shehe, samahani. Yaani
Kijana, sina maneno mengi, nimemaliza.
Ah, samahani shehe.
Asumani na Chautundu wana mganga wao, ndo nawapa kinga wasikamatwe, ndo nawapa jeuri mtani watambe na kuwasumbua raia wenzao. Oh, mtani sasa kumenuka. Chautundu na Asumani wamelianzisha huko, wanaleta tafarani, wanawasumbua majirani. Kisikia mtu kakabwa basi jua ndo Asumani huyo, kaibiwa tambo Asumani huyo, kaibiwa kuku ndo Asumani huyo, kakabo chochoroni Asumani huyo, kapiga chabo ndo Asumani huyo, mtu kabakwa Asumani huyo, kesi zote za mtaa ndo Asumani huyo, Asumani huyo, Asumani huyo, Asumani huyo, Asumani huyo.
Ha? We mtoto! Wewe umekuja kunichungulia mimi wewe?
Hii na umetoka mzigo watu wazima.
Wewe. Wacha utundu wewe. Mimi nakwambia sitokubali. Hii safari hii naenda kuipeleka kwa mama yako.
Madirishani anapiga chabo, wakachooni anapiga chabo. Asumani ameshindikana, Asumani utadhani analana. Chautundu ndo rafiki yake, japo umri wake na Asumani havifanani, ni mdogo sana japo tabia wanafanana. Chautundu na Asumani wanaiba simu, hawafagili hawaandafi lolote, kisa mamake ni mwenyekiti wa mtaa. Chautundu ndio anayemtetea Asumani na Chautundu wana mganga wa
We mtoto, we mtoto. Wewe Asumani. We mtoto, we mtoto nakuta mara ngapi? Mara tatu. Yaani Asumani, Asumani, Asumani mara tatu nakuta kama dozi ya ukimwi.
Afadhali mwenyekiti nilivyokuona, maana mguu ulikokuwa kwako.
Kuna nini?
Mwanao leo pamoja na mwenzako amenichungulia nilikopo naoga chooni.
Mwanangu Chautundu na Asumani?
Mwanao huyo huyo awe nani tena mwingine?
Mwenzake?
Mwenzake Asumani.
Asumani. Kweli?
Kwa hiyo nimsingizie au? Au mimi macho yangu hayaoni? Awe nani tena mwingine? Sasa basi, kaa na mwanao mwelekeze. Maana wewe ndo mama yake na wewe ndo mwenyekiti. Nimekuja kukuletea taarifa. Umfundishe mwanao, na ukishindwa nitakacho kuja kukifanya mimi nitamfundisha.
Asubuhi, mchana, jioni, yani mimi sikukimbizi. Sikukimbizi tu, utaleta simu yangu kwa mikono yako na kwa miguu yako miwili. Wewe si chizi, mwanako milele kwa spare date kabisa, yani nimeshindikana, nimerudishwa mtaani. Watu tuna leseni zetu za wizi tumeziweka chini ya mito tunaziegemea. Sikukimbizi. Yaani mimi sikukimbizi, utaleta simu yangu. Mimi sikukimbizi. Asumani! Asumani, simu yangu hiyo. Jamani ndo kaenda.
Chautundu na Sumani wanaiba simu, hawafagili, hawaandafi lolote, kisa mamake ni mwenyekiti wa mtaa. Chautundu ndio anayemtetea.
Jamani, huyu mtoto mbona aniaibisha hapa kijijini?
Manake mimi hapa kashaniona, yani kanivua nguo kila kitu. Hata kama ingekuwepo wewe pia usingelizika. Kwa hiyo nimekufikishia taarifa. Kwa hiyo wewe mama na pia ni mjumbe na ni mwenyekiti. Kwa hiyo kaa na mwanao, na ukishindwa kumfundisha nitakachomfanyia utaenda kunipeleka mahakamani. Nimemaliza.
Asumani huyo.
Wewe kaka vipi unasimamishana kwenye mvua kama hii? Unajua mimi nishaloa na unisimamisha kwenye mvua, wewe vipi?
Naomba nipe nafasi ya kunisikiliza.
Eti nikusikilize? Unanijua mimi mpaka nikusikilize?
Ungejua maana yangu ni nini?
Maana yako kitu gani? Mimi nishavurugwa, shaibwa simu yangu sielewi, nishavurugwa na mvua hii naloa sasa hivi sielewi. Eti nikusikilize? Unanijua mimi wewe?
Ni kweli sikufahamu, lakini naelewa matatizo yako yote yanakusumbua. Ni kweli najua umeibiwa simu, lakini mtu aliyokuibia mimi naweza nikamfahamu. Na sio hilo tu linalokusumbua. Mimi najua kuna tatizo kubwa zaidi ya hilo la simu linakusumbua pia.
Wewe kaka kichaa, nikwambia mimi na matatizo, mimi nimeibua simu.
Ni kweli upo kwenye ndoa miaka 7 sasa, hujafanikiwa kupata mtoto na ndoa yako ipo hatarini kuachika. Hilo pia nalijua.
Wewe kaka mwanga nini? Umejuaje?
Ndio hivyo kama nilivyokuambia, siwezi kufanya naye jambo lolote bila kinga. Kama unavyojua kakaangu anapambana, anahangaika, ananitafutia hela ya ada ni anipeleke shule.
Jua mimi napumulia mipira hapa sielewi. Yaani kukupata wewe leo imekuwa kama bahati. Na hiyo mipira mimi siwezi kutumia kwa sababu inaniathiri. Ndio nakupangia ndombolo hivyo.
Sawa, kama nilivyokuambia msimamo wangu uko hivyo.
Mimi hisia zangu hapa nilipo siwezi kujizuia kusema ukweli. Yaani hapa nimeshindwa kukaza kabisa, sielewi. Ingekuwa sikupendi nilikuwa shakubaka. Ila sema tu ndio hivyo. Heshima yako inabaki pale pale. Nakupenda ndio maana nafanya hivi. Sasa mimi najaribu kukuomba serious, hutaki mama. Na mimi nimekuambia yale mafuta kondomu siwezi kutumia taniasi.
Aya, vumilia.
Uliniambia mvumilivu la mbivu. Mbivu zenyewe ndio hizi.
Aya bana, msimamo wangu mimi uko hivyo. Kama vipi niruhusu niondoke.
Wasikia mimi hapa nilipo mimi mgonjwa, tabani, sielewi. Yaani hapo naona nimepagawa muhuni, sijapata hicho kitu siku nyingi. Hata mazingira napiga chau jana, napiga chau kule na kutokule kwenye vyoo vya watu. Mwisho wa siku utanikuta nimelirai hapa kitandani, utajua kuwa muhuni nimemisi hicho kitu.
Mimi ndiyo kweli miaka 7 sasa na mume wangu sijabahatika kubeba mimba wala kupata mtoto.
Ni kweli naweza kusema mimi mwanga, lakini mimi ni dokta.
Dokta? Dokta yupi? Dokta mifugo, dokta mifupa au ndo dokta wa uzazi?
Ambalo usilifahamu, mimi ni mganga kienyeji. Ndio maana nimegundua haya yote yanakusumbua wewe.
Oh, mganga. Sasa hapo ndo napata picha. Kwa sababu nilikuwa najiuliza, kajuaje masuala ya uzazi? Mara nisaidie simu. Kwa nini nisaidiaje madi simu yangu nipate? Maana nimevurugwa na mvua hii sielewi.
Njia rahisi, ila pale utapofuatisha masharti ambayo nitakwambia. Ila nitakuachia namba ya simu. Ukifika nyumbani na ukipata muda utanitafuta.
Sasa hapo unanizidisha kunivurugwa. Namba ya simu tena wakati ndo simu ishakwambia nimeibiwa.
Kama nilivyokuambia awali kwamba mimi nafahamu kila kitu kinachokuhusu wewe. Ndio maana kila jambo kabla hujaniambia tayari nishalijua.
Oh, kwa hiyo tunafanyaje?
Fanya hivyo nilivyokuambia. Chukua namba, utanitafuta, nitakuelekeza wapi tukutane.
Basi sikiliza, nimekumbuka, nitajie.
Unaweza kudharau. Sawa, 07 87 65 15 99.
Mtaje tena, taje tena.
07 87 65 15 99.
Basi sawa, nishaishika. Sikiliza. Wewe nenda, mimi nakutafuta. Sijui umenielewa? Asante sana, ila nisamee, nisamee kakaangu. Nilivurugwa simu yangu. Asante.
Haya. Nakutakia mchana njema.
Au nipende?
Sio kama sikupendi, nakupenda sana tu, ila kama nilivyokuambia, yaani msimamo wangu uko hivyo. Maana hata wewe mwenyewe hapo hujiwezi au na lolote. Kwa hiyo naogopa nisije nikafanya nikaja kupata mimba. Mwenyewe hapo unalelewa. Na mimi atanilea nani?
Baridi. Si unakitunza? Jichenge.
Ina maana unitaki?
Hicho unachonifanyia unaona kwako kizuri. Wewe jichenge, wewe jikate, jikatike, ukatike. Sikutaki kukuona hapa ndani kwangu. Kama huna lolote hapa ndani, mimi nataka uondoke zangu. Toka. Sikutaki, sikupendi, toka.
Sawa, mimi ngoja nikuache maana si unitaki.
Toka.
Sawa.
Kwenda kidemu gani kidemu jao. Demu mwenyewe jao. Demu jao, kidemu jao. Demu umekuja kurushia dawa zangu, umeishia kula kichwa changu cha chini kisha kula msono bahari akielewi. Nakuja kumpa mimi ndogo sielewi. Akwende zake. Na mimi sirudiani na wewe tena. Utakuta kichumba kizuri hapa kesho kwa geto hapa kinapika ugali.
Udogo vipi? Mbona wangu wangu?
We dada wewe, fanya kama unaona. Nimetoka zangu kwa mwenyekiti huko kupeleka malalamiko yangu.
Kuna nini?
We acha, wakati ninaoga chooni mwanawe pamoja na Asumani amenichungulia.
Mwana huyu mwenyekiti namjua mimi.
Awe nani tena mwingine? Yaani yule mtoto nimemchoka. Tena nimemchoka hata alivyo hivyo. Yaani ameshanizalilisha vya kutosha. Kila kitu kashakiona hadharani.
Pole shoga yangu. Mimi mwenyewe natoka nako dukani kuchukua vocha nimpige bi mkubwa nimuulizie vipi anaendeleaje. Shoga yangu sio katokea wewe Asumani, sijui Asumani. Kanikopa simu wenyewe. Hivyo hapa nilipo unavyoona mguu huu namtafuta wewe Asumani na simu yangu. Ndio.
Na wewe tena.
Kwa hapo ulipo unawatafuta.
Yaani hapa nilipo nipo waka waka ndio unavyoniona hivi na watafuta wao.
Wewe unatafuta na mwenyewe namtafuta wewe Asumani nichukue simu yangu. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Tupite hivi twende. Twende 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 pita huko.
Tuondoke.
Chizi, yaani kama mimi kachukua simu yangu, laini zangu ziko mwe na kopia mikopo yangu hasa kausha damu.
Yaani nitakachomfanya mimi leo.
Wewe sikiliza, mimi kienda pale mimi siulizi.
Yaani yule mtoto nitamtumia jina huyo Asumani, nitamtia makonde.
Watu ni wa leseni zetu.
Shemeji, huku kwema, sijui huko. Sasa shemeji, nilikuwa naomba kitu kimoja. Huyu mtoto huku kashindikana, kwa hiyo inabidi umtafutie nafasi huko aje kusomea huko. Manake huku kashajiunga na makundi ya wauni, shule haendi. Nilikuwa naomba tu nikuletee huko aje kusoma huko. Haya shemeji. Haya, asante.
Wote wanajua Asumani ni nani. Kwa nao mwenyewe unajua, ila unajitia tu uchizi. Unajua Asumani ni nani?
Unajua Asumani nani? Eh? Kadi mbili tu. Nyosha geto. Ongoza geto.
Sawa, ila naomba usichelewe kutoka sababu mume wangu wakati.
Haina noma, kaje go tu ongoza. Wewe watu.
Tulia, tulia. Wewe mshamba tulia. Oya, tulia mshamba. Tulia. Oya, wewe unazingua wewe. Oh, mshenzi wewe unachukuliaje mwanangu? Wewe unachukuliaje mimi? Ona. Nakutavita wewe unachukuliaje mwanangu? Afu wewe mwanamke sikia. Mambo gani mimi nikufanyia wewe? Mambo gani mimi nakuzingatia wewe? Sasa kesi yako wewe ndogo utakuja nyumbani nikukute nyumbani mapema nikukute. Potea. Oa, potea. Toka, potea. Oa, naongea mara ngapi? Potea, ondoka. Wewe mshenzi ndadili na wewe. Wewe mtu wa mtu sumu au maziwa? Mimi nadili wewe na kunywa maji vile wewe. Wewe unachukuliaje mwanangu wewe? Mangapi tumefanya mimi na wewe mwanangu? Unanizunguka au sio? Oa. Oa. Asumani. Oa, mimi nakumaliza leo.
Asumani huyo. Asumani, Asumani, ni nini kimemkumba mpaka naleta mabala mtani kwetwe? Kashindikana na wazazi wake, kashindikana.